Karibu Mnakaya TV.
Kesho ni siku kubwa, siku kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa na YANGA SC na mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla, ambapo siku ya kesho YANGA SC itakuwa ina tamasha lao la YANGA DAY, ambapo litahusisha burudani za hapa na pale, michezo ya hapa na pale, halikadhalika utambulisho wa wachezaji Sanjari na hapo na mechi ambayo itachezwa saa 1 kamili majira ya jioni katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo itahusisha YANGA SC dhidi ya Kaizer Chiefs kutoka South Africa, ambapo karibu kikosi chote kimesharejea ikiwemo DIARA, KI-AZIZ, Aucho na wengine wengi. Mnakaya Online TV kaona isiwe tabu basi kusogezea warau mazoezi ya mwisho mwisho kuelekea kesho, ambapo wachezaji mbalimbali wameweza kufanya mazoezi hayo. Kuna Clement Mzize, kuna Musonda, kuna KI-AZIZ, kuna DIARA, kuna Aucho, kuna Skudu, kuna Max Nzengeli, Mkude na wengineo wengi, ambapo afisa habari na mawasiliano klabu ya Yanga hapo siku ya leo asubuhi ameweza kusema itakuwa ni siku kubwa na siku pia ya kufanya surprise, ikiwemo MC wa kesho na mambo mengine yakiwemo kutambulisha wachezaji, burudani za hapa na pale kutoka kwa wasanii wakubwa wa nchi ya Tanzania, mfano Jux, Rayvanny, Sholo Mwamba, Dulla Makabila na wengine wengi, ambapo ameweza kusema kuwa itakuwa ni siku nzuri na wananchi wajiandae kikamilifu kwa sababu wataleta surprise tofauti tofauti ikiwemo ya wachezaji, kadhalika wasanii, burudani za hapa na pale na mechi. Waje wananchi kumwangalia Skudu na wachezaji wengine, Max Nzengeli na wengine wengi, ambapo ameweza kufurahi afisa habari na mawasiliano wa Yanga na kusema kuwa wakaribie, ambapo watapata vitu vizuri zaidi na kufurahia siku hiyo. Ikumbukwe pia YANGA SC inajiandaa na mazoezi yake kuelekea ligi kuu ambayo itaanza tarehe 15 ya mwezi wa 8, Sanjari na hapo ngao ya jamii ambayo Yanga itacheza siku ya tarehe 9, ambayo itacheza siku ya tarehe 9 na Azam FC kutoka Chamazi ambayo itachezewa jijini Tanga. Huko ndiko ngao ya jamii itakapochezewa. Sanjari na hapo ligi kuu. Na ni siku ya mwananchi, siku iliyokuwa inasubiriwa, siku ya kesho na sio siku nyingine tofauti na kesho. Ikumbukwe sanjari na hapo Kaizer Chiefs wameweza kufika siku ya leo, usiku wa kuamkia leo, kwa ajili ya mechi hiyo ya kirafiki na ya YANGA DAY ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki na wadau wa soka kwa ujumla. Mnakaya Online TV imeweza kusogezea mazoezi yote ya mwisho mwisho yaliyofanyika Avic Town kwa ajili ya YANGA DAY na ngao ya jamii, halikadhalika NBC Premier League 2023-2024. Hayo ndiyo mazoezi kama unavyoyaona yamefanyika siku ya jana jioni, ambapo wameweza kujiandaa kikamilifu kuelekea mchezo huo wa kesho na tamasha hilo la kesho, sanjari na matukio yote ya hapa na pale. Dondosha komenti yako. Je, YANGA SC unaiona vipi msimu mpya unaoanza mwezi ujao? Unaiona inashika nafasi ya ngapi? Na usajili huu waliofanya YANGA SC, je, utakuwa manufaa kwao au la? Dondosha komenti yako hapo na usisahau kufanya jambo la kiungwana kabisa la kusubscribe. Ukiweza share, like, comment, hali kadhalika utakuwa umeweza kuifikisha Mnakaya TV mbali mbali zaidi na kuwa mwanafamilia Mnakaya TV muda wote. Niliyekuletea maudhui haya ni Majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Nashukuru, asante sana.
Karibu Mnakaya TV.